Kwa sehemu kubwa kabisa maisha ya mwanadamu yakikosa maandiko matakatifu au niseme neno la Mungu, maisha yake yanakuwa na taabu, maisha yake yanakuwa na msongamano wa mawazo, maisha yake yanakuwa na kukata tamaa. Lakini kikubwa sana anaweza akachukua maamuzi mabaya saa yoyote kwa sababu hana neno, na kwa sababu neno alipo anaweza akachukua uamuzi wowote ulio mbaya, ushauri mbaya, kwa sababu hana kinachomshauri, hana sauti ya Mungu ndani yake. Neno la Mungu lina sauti, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu linafariji, neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu li hai. Kwa hiyo hatuwezi kuishi bila neno la Mungu. Ukiishi bila neno la Mungu, maana yake unatafuta kufa, kufa kiroho, na shetani anaweza akakudanganya kirahisi sana, unaweza ukapotea kirahisi sana. Tujitahidi kushika neno, kukaa ndani ya neno, maandiko matakatifu yatujaze. Jazwa na maandiko matakatifu wakati wote, na Mungu analiangalia neno lake, lakini pia anasema hulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo neno ni ushindi kwetu. Haleluya! Jazwa neno la Mungu, jazwa, acha maneno na mawazo mengi, jazwa neno. Neno lina ushindi, linatupa uzima na wokovu. Mungu akutunze na kukubarikia katika jina la Yesu, amen.